Shehe, salamu alaikum.
Wa alaikum salamu.
Bwana, kilichonileta naona tokea siku nimechukua mkataba hujanipigia simu kuhusu swala la pesa yako. Tulikubaliana kwa mwezi au kwa wiki. Sasa hii ipo kwa wiki. Lakini nina wiki ya tatu sasa sijaleta pesa. Leo ndo nimeleta ile pesa.
Sasa Muli, kwani wewe wasiwasi wako nini ati? Mimi wewe kuja hapa kunkupa pikipiki, unakumbuka? Nikakwambia pikipiki ni yako Muli, na mimi sina shida hiyo. Wewe ondoa shaka kabisa, pikipiki mimi kunkupa kwa roho yangu safi kabisa, iweze kukusaidia na mahitaji ya nyumbani kwako ati. Mimi sikutaka pesa. Mimi imani yangu tu ya moyo ndio nikasema Muli, hii pikipiki nakununulia weye, na kila mtu hapa duniani na riziki yake ati. Sawa Muli? Labda kama kunkwisha mafuta, nisikize vizuri, kama kunkwisha mafuta hiyo pikipiki, basi nataka nikuongeze ukajazie mafuta ati, hauntoa pressure ati.
Hapana, hebu hiyo pesa yako irudishe kwanza huko huko. Irudishe kwanza, kwa sababu huko kuna hela. Umeona? Na unazidi tena kuchukua pesa zingine unanipatia mimi. Hiyo pesa yako hebu shika kwanza. Mimi hapa na hela yako ya wiki hizi tatu ndo nataka nikupatie hapa, ndo kilichonileta. Maswala ya kuniongezea mimi pesa, swala hilo sio la kweli. Umenielewa vizuri? Sasa basi, pesa yako hii ya wiki tatu na funguo zako hizi hapo. Tafuta dereva mwingine, shehe wangu.
Kwa hiyo kunsusa. Muli kunsusa.
Muli chonde chonde, Muli chochukue, mimi sina shaka na wewe hata ondoa wasiwasi. Eh? Hivi vitu tu sisi tujaliwa, ukiwa nacho mpe na mwenzako ati. Tofauti vamfikiria wewe. Lakini kwa nini sisi twakuwa twasudi mbaya sisi watu huku wa pwani? Kwa nini sisi twasudi mbaya ati? Imani yangu ataka kunitoa roho, imani yangu kweli mimi kunikatalia hivi hivi.